Wema sio wa kufanywa kwa Muislamu peke yake. Mungu anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Watu sio Waislamu peke yao. Wema ni jambo linalohitajika kufanyika kwa kila mwanadamu. Katika hali kama hii, amani ni katika wema ambao unahitajika afanyiwe binadamu yoyote yule. Tuishi kwa amani na Muislamu na asiyekuwa Muislamu, na hairuhusiwi hata kidogo kumnyima amani asiyekuwa Muislamu kwa sababu si Muislamu. Tena tunatakiwa tuende beyond ya hapo. Qur'an inasema hivi, wa in ahadun minal mushrikina stajarak, ewe Muhammad na nyie wafuasi wa Muhammad, ikiwa yoyote katika mushrikina, tena mushrikina sio watu wa kitabu, sio Wakristo wala Waislamu, naam, wao ni katika mushrikina, lakini wana tasmia khasa ya ahlul kitabu na wana hukumu khasa, kwa sababu al-asma al-ahkamu tattabi'u al-asma. Lakini mushrikina mutlaqan, yoyote yule ambaye si Muislamu, hata kama anaamini kwamba kuna miungu asiyokuwa Mungu, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, yoyote katika hao akikuomba ulinzi, hifadhi, Mungu anasema faajirhu, mpe ulinzi, mpe ulinzi. Lakini haitoshi tu kumpa. Kama una nafasi ya kumfundisha dini yako, mfundishe hata yasmaa kalam Allah. Lakini baada ya hapo, thumma ablighuhu ma'mana, kisha mfikishe mahali pake pa amani. Nani huyo? Sio Muislamu. Nani huyo? Hamwamini Mungu, anaamini kuwepo kwa miungu mingi, anaamini shirki kama inavyosemwa na wengi. Lakini amani ni muhimu, ni haja muhimu, na unapaswa umpatie. Waislamu wameambiwa kwamba kama asiyekuwa Muislamu atashusha mbawa za usalama na amani, na wao lazima washushe. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, ikiwa watashusha mbawa maadui zenu wakaamua hawapambani na nyie, na nyie ni wajibu kuhakikisha wanaishi kwa amani. Usikubali tu kudhalilishwa. Na ndio tunasema Uislamu hauamrishi kumpiga asiyekuwa Muislamu eti kwa sababu si Muislamu, kufanya vita na asiyekuwa Muislamu eti tu kwa sababu si Muislamu, bali unatutaka tufanye dawa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, lingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri na nasaha nzuri.